Mtazamaji, huko tukiwa mapumzikoni, tumepata taarifa kutoka kwake mwanahabari wetu Francis Mtalaki, na taarifa hii inahusiana na kukamatwa kwa baadhi ya viongozi katika kaunti ya Kilifi wakati wa maandamano siku ya Jumatano wiki iliyopita. Namzungumzia Ken Chonga ambaye ni mbunge wa Kilifi Kusini ama ukipenda Kilifi South, pamoja na spika wa bunge la kaunti ya Kilifi Teddy Mwambire, pamoja na washukiwa wengine wawili wameachiliwa na mahakama kwa dhamana ya shilingi 100,000 kila mmoja. Hakimu wa mahakama ya Kilifi Martha Mutuku akisema kuwa upande wa mashtaka, upande unaoongoza mashtaka umeshindwa kuelezea sababu za washukiwa hao kuendelea kuzuiliwa mahakamani, kwa hivyo ameagiza waweze kuachiliwa. Viongozi hao walikamatwa wakati wakifanya maandamano katika eneo la Mtwapa wakitaka kuwasilisha stakabadhi kuhusiana na maandamano yanayoongozwa na upande wa Azimio. Kwa hivyo Ken Chonga, mbunge wa Kilifi Kusini, pamoja na spika wa bunge la kaunti Teddy Mwambire wameachiliwa pamoja na washukiwa wengine wawili, lakini kwa dhamana. Bila shaka ni taarifa tutakuwa tunaendelea kuifuatilia. Ni afueni kwa serikali ya kaunti ya Taita Taveta baada ya Dr. Rais